Manake sasa hivi ni mkoa kama watatu kwa madini Tanzania. Wakati hatujawa na masoko, tulikuwa kwa siku tunakuwa kwa mwezi tunakusanya kilo 20 tu. Lakini sasa hivi baada ya masoko kuanza tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2019, kwa mwezi tunakusanya kilo 250 mpaka 300. Na hii imepelekea mpaka tarehe ya leo, tuseme jana, tumekusanya zaidi ya tani 6.4 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 719.6. Lakini serikali kupitia hizo tumepata zaidi ya bilioni 43.2 ambayo kwa ajili ya mrahaba, lakini bilioni 7.2 kwa ajili ya ada ya ukaguzi. Kwa hiyo ukijumlisha serikali imepata zaidi ya bilioni 50.3.
Nimepita hapo wakati naenda huko Makongorosi, barabara yote nimekuta wachimbaji wadogo wanafanya kazi zao. Wale wanatakiwa watembelewe. RMO yupo? Ndio, watembelewe wale mara nyingi, kuwasikiliza kama wana shida, kuwapa miongozo, lakini kuwahamasisha kwamba serikali yao inawatambua, serikali yao itawahudumia. Kuwahudumia tunakosema ni kule ambako kwanza kupata maeneo, lakini mbili, kuwaongoza kupata mitaji kupitia taasisi zetu za fedha ili waweze kununua mitambo. Nimekuta mitambo mingi kwenye magereji huko imeharibika haribika huko barabarani. Sasa nataka ile ya kudumu. Mbona na wengine wamenunua mpaka ile mitambo ya kuchimba. Kwa hiyo tunafika hatua mzuri. Sasa nyie ndio watu wa kuhamasisha. Pata siku moja walio eneo moja unawaelimisha, unawatia.